Cheza challenge ya Komasava.
Yeah.
Unadhani ile imeongeza nini kwenye tasnia yetu ya muziki hapa Tanzania?
Imeongeza chachu kubwa, na vile vile ni vizuri kuona kwa msanii kama Diamond amefanya watu wasanii wa nje wakapenda kazi yake. It means kwamba wanatusikiliza.
Yeah.
Umeelewa? Sisi pia hii inatutia moyo kwamba mziki wetu unavuka unaenda sehemu na wanatusikilizaga sana. Sema tu hawajapata vitu ambavyo vimeweza vimewakonka kama ile Komasava na nini na ngoma zingine, umeelewa? Pengine wanacheza labda hawajishuti, pengine wanafanya nini, unanielewa? Lakini ni kitu kizuri na pia ina encourage watu wengine. Hata mimi pia ningetamani ningeona msanii mwingine pia kutoka nje amecheza ngoma ya Alikiba au Fallen Angel, like, yeah, umeelewa? So yani inapendeza. Kwa hiyo inaonekana kwamba hatufanyi uchizi hapa, hatufanyi vitu vya kipumbavu, tunafanya vitu ambavyo kila mtu anaweza aka appreciate. So ni kitu kizuri, big up Diamond.
Alright.
Yeah.
Na wengi walikuwa wanasubiria kuona kama mfalme atapost kutoa pongezi na haikuwa hivyo. Unadhani kama ungeposti ingeongeza nini kwenye thamani ya muziki wetu Tanzania?
Kuhusu kuposti sasa inakuwa huo ni msamba sasa, maana sio hatua. That could have be like, you know.
Sorry, naomba unieleze inakuwa ni msamba au umepiga hatua kubwa zaidi.
Much, bro. Support, that's kutoa big up, that's enough. Inatosha, ila ni kazi nzuri, ila sio kusema ni post na kwa sababu mimi sio mtu wa kupost kazi za wasanii wenzangu, ni post katika page yangu, hata hajanitumia, sijatumia na mtu.
Nakuelewa, nakuelewa.
Huyu hapa ananitumiaga ngoma zake na post, ukinitumia na post, ukinitumia na post, lakini nikisema niende nikapost ile nani, inaweza ikaleta sintofahamu kwa sababu it's not usual yani, sio si yani it's a good thing yani ambacho mimi nafanya.
Inakuwa msamba huo. Yeah, nakuelewa.
Siwezi kuwa nikaonekana kwamba imekuwaje tena? Umeelewa? So naturally nisingeweza kufanya hivyo.
Nakuelewa. Okay.
Hiyo ni ukweli. Ila nimependa kilichofanyika, nimesupport na nimefurahia kwamba Chris Brown amecheza nyimbo yenyewe.
Yes, umesikia jibu lililotoka. Hiyo ndo maana ya Alikiba for real. Ile neno for real pale mwisho. Umemsikia anakwambia isingeweza kupost kwa sababu sio utaratibu wangu, na ndo uhalisia ulivyo. Kwa kulimaliza hili, naiomba timu ya Kings Music hapa mbele, kwa sababu wao pia wameshiriki pakubwa sana katika shughuli mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea humu ndani. Ukumbuke hapa tulipo mwanzoni ndo palikuwa makazi ya Kings Music.
Okay.
Baada ya Crownmedia tukawaambia mtafute pa kwenda. Hapa mtuachie. So wa introduce mmoja mmoja. Ni kama miezi 6 hivi, miezi 7.
Saba.
Nini shida? Na wengi walikuwa wakihusisha mambo haya na maandalizi ya Crown, ubizi wa Crown na mambo mengine kama hayo. Lakini wale mashabiki haswa walikuwa hawana shida nayo kwa sababu wanakujua kama sio mwaka, miaka 2.
Shaenda mpaka miaka 3.
Ehe.
Okay, kiukweli ni ubizi tu, lakini ni kwa sababu tunajenga nyumba ya kila mtu kuweza kufika, umeelewa? Na unajua ujenzi unachukua time, huwezi kuchanganya mambo huku na huku. So nyumba yenyewe imekamilika, Crown, ambayo kila mtu anakaribishwa hapa, ni nyumbani, umeelewa? Mimi nimekuwa nikifanya muziki muda mrefu sana, lakini power yote ilikuwa inapatikana kwenye media. Ya power yote ya talent yangu, jina langu, wasanii wenzangu kufahamika, wote tumepitia kwenye media. So nimeona ni kitu cha msingi kujikita na kuweza kuintroduce media house kama hii ya Crown ambayo kila mtu inamhusu. Imekuwa ni jambo la busara. Kwa hiyo miezi yangu hiyo michache ambayo nimepumzika, unajua Emperor always anakuwaga around tu.
Oh yeah.
Muda wote, yani muda wote napohitajika anatokea. So the king is always here.
Okay, maswali ni mengi na kila mtu ana swali lake hapa, kila mtu atakuuliza swali kabla hujaondoka rais.
Yeah.
Lakini kwa sababu tuna leo ni siku ambayo inakuhusu moja kwa moja, ni kama Billnass tutaweka pembeni, lakini nisingependa iwe hivyo, ndio maana katukuunganishia humu humu. Bwana mkubwa yuko kufanya kazi na wife Nandy. Safari anafanya kazi tena na Billnass mume.
Ndio wake.
Kwani nyie familia ina nini na huyu bwana? Hebu tueleze kidogo.
Mimi na mzee hapa tuna ukaribu wa muda mrefu. Kazi ya kwanza kwa wife, mimi ndo nilimpeleka wife kwa mzee nikamwambia
Okay.
wakati huu Sisi tuna kazi, lakini ingeanza kazi ya binti hapa. Hapo tulikuwa tumeshafanya kazi na mzee.
Tayari nilikuwa na kazi na Billnass before, kabla ya Nandy.
Wow. Kwa kaacha anze na andiko kwanza.
Na tulikuwa na ule ukaribu mpaka nyumbani kwake nimefika na nini. Kwa siku moja nikachukua wife nikaenda naye, nikamwambia wimbo unamfaa mzee, na mzee akafanya kazi, ikatokea chemistry nzuri. Kwa hiyo mimi niliamua kazi yake yeye tangulie, na kwa bahati nzuri wametoa kazi zaidi ya moja na kazi nyingine nyingine nyingi. Kwa hiyo ni sehemu ya familia. Kama hivi unavyoona leo mimi naweza kuwa ni msanii wa kwanza kuhojiwa kwenye media house kubwa kama hii.
Alright, the throne. Hey, hey.
Mimi na wewe wasanii wa kwanza.
Yeah.
Wow.
Mimi na wewe.
President, wewe ni president, ila msanii wa kwanza atakuwa ni mimi.
History imeandikwa leo.
Kwa hiyo kwangu mimi naona ni baraka. Na sisi, mimi ni kaka yangu, nimekuwa shabiki wake kwa muda mrefu sana na bado ni shabiki wa kazi zake na muziki mzuri ambao unatengenezwa. Kwa hiyo kwangu mimi kufanya naye kazi ni sehemu ya kutimiza ndoto zangu. Yeah.
Right.
Nilikuwa nina swali lingine kuhusiana na Billnass na kombo hii ambayo imetoka kwenye Fallen Angel, lakini wacha niachane nalo. Kuna lingine ambalo lipo. Kuna stories lakini pia tunaona comments katika mitandao ya kijamii na pia pages, unajua ni nyingi sana za udaku hapa Tanzania. Sasa malalamiko makubwa yakiwa kwamba shows nyingi za wasanii wetu wanaoenda kufanya nje ya nchi ni show fulani hivi za kutufedhehesha. Kutufedhehesha kutokana na namna tunavyofanya promo zetu, crowd ya watu wanaojitokeza na mambo mengine kama hayo. Sasa President, wewe una show Canada hivi, yes, tarehe 3 eh?
You mean Alikiba?
Sasa tutaka tufahamu utatutoa kimasomaso juu ya hizi fedheha.
Uzuri ni kwamba huu mchezo sio wa kwenda kama mpira wa miguu kwamba lazima ukashinde huko. Mimi naenda kuenjoy. You see, sisi wasanii, mi binafsi wacha nijizungumzie, lakini pia ninge encourage wasanii wengine waelewe kwamba ukiwa una enjoy wewe on the stage pale, kumbuka kwamba enjoy ule mziki wako na the way unavyo perform. Yani hiyo obvious kwamba ni watu lazima wataenjoy. Lazima watu wataenjoy. You need to feel it so that you can do it. Umeelewa? Kama you don't feel it, kama hauenjoy pale utajisikia uko bored, basi watu wako vile vile pia wako bored.
Kubwa hiyo. Hiyo tumeichukua hiyo.
That's the thing. Yani hiyo ni ukweli. So mi na enjoy siku zote, mimi nitakwenda kufanya kazi yangu, nita enjoy, najua kitu gani nafanya, nimekuwa kwenye game muda mrefu. Utaalamu huo hauzeeki bwana.
Sahihi.
Utaalamu haupoteagi bwana. Hata ukisahau ukiangalia unakumbuka, unagelezea.
Ndio yale maneno ya ng'ombe, sio kitu gani?
Yeah.
Yeah. Travel anasemaje?
Kabisa. Mimi kabla sija kwenda kule ambako nilikuwa nataka kwenda, nataka nikurudishe kwenye Fallen Angel.
Yeah.
Stori za ndani ambazo nilizipata na kudadavua, maana mimi pia mdadavuzi na mpembuzi, zilikuwa ni kwamba ulitaka urap mwenyewe kwenye Fallen Angel na wewe na management yako, yani ulitaka ufanye one.